Wanawake watakuwa wengi kuliko wanaume, zama zimefika hizo. Wanawake watakimbilia masokoni. Katizame masokoni sasa hivi wanawake. Wanawake watakuwa hawaoni haya, wanaume ndo wanaona haya. Sasa hivi mwanamume akiitwa na mwanamke yeye ndo anainama. Anakuuliza mwanamke macho makavu utakuja? Naambie bwana wewe usijitie wazimu. Nafsi inakwambia sijui hana UKIMWI huyo. Hapa hapa buba anakuuliza utakuja. Ile nafsi ambayo ilo nini? Ilorehemewa na Mwenyezi Mungu. Maana wakati mwingine unapata ile nafasi ya nafsi ilorehemewa. Hana UKIMWI. Maana Mungu hataki kutisha kwa UKIMWI pia afadhali. Pia umerehemewa. Uongo. Uongo mabwana. Hukushituka kwa aya, kwa hadithi, lakini ukishtuka kwa UKIMWI tu. Ukaacha zina kwa sababu ya UKIMWI tu. Basi peke yake nawe kidogo utapata nafuu katika angalau Mungu atakulipa. Tunawasikia vijana wanasema mie siogopi UKIMWI, wewe mwanamke mwenye UKIMWI ndio unamtaka mie wewe. Wapo vijana wanasema najua jinsi ya kupambana na mwanamke mwenye UKIMWI. Hamjui eti. Anawafundisha na wenziwe. Ambia bwana, mwanamke mwenye UKIMWI usirejee mara tatu. Piga mara yako moja alafu huyo unapotezea. Yaani vijana anaponda maisha hivi hivi. Waman arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote atakayepuuza utaji wetu tutampa maisha ya tabu. Kwa hiyo dalili zikaja chungu mzima, watu watapunguza vipimo. Na sasa hivi tunaona vipimo vinavyopungua, dhulma itaenea. Na sasa hivi tunaiona sasa hivi haitaki hata tochi. Maskini ya Mungu, unaweza ukadhulumiwa hivi hivi, haki yako hiyo hapo, na mtu anakudhulumu hivi, anakuambia nenda huko akhera leo hivi, mtu anakutolea mafira akhera leo. Wewe hata ukisema habari ya akhera sisi tushatumia. Yaani mtu kwa thamani ndogo tu ya kidunia. Haya yote yanafikia katika. Kwa hiyo kwa kumalizia wakati, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakati wa pili. Wakati wa pili huo umepewa ni wa kwako vile vile, nayo inakuwa kama hidaya. Wa kwanza umepewa wa kwako, ushavuruga kama umetengeza vizuri. Huu wa pili vile vile Mungu anakupa ni hidaya, zawadi. Hapa ulipo sasa hivi, wa kwanza uliotanguliza na hapa ulipo, hii ni zawadi. Zawadi, unafanya nini kwenye zawadi hii ili uweze kutengeneza? Kama ule wakati uliotumia umetumia vibaya, hapa ina maana ulete toba, kwa sababu kullu binadamu khata'u, kila mwanadamu ana tabia ya kukosea. Wa khair khata'ina atawabun,